Wapendwa, tunaendelea kuwasalimu katika jina la Yesu. Ni muda mzuri wa kuendelea kujifunza neno la Mungu. Mungu wetu mwema ameendelea kutupatia kibali. Hivyo basi, tunapohitaji kujifunza neno hili, hebu na tujiweke mikononi mwa Mungu kwa ajili ya kualika Roho wake, kwa ajili ya kualika malaika wake watuongoze katika fundisho letu. Tunakushukuru Baba yetu mwema kwa usimamizi wako na uongozi wako. Neema yako kuu inayoendelea kudhihirika maishani mwa kila mmoja tunaithamini, na ndiyo maana tunachukua nafasi ya kulisifu na kulitukuza jina lako. Basi tunapiga magoti sasa kwa ajili ya kujifunza ukuu wako. Tunaomba kila mmoja anayefuatilia na anayeguswa na hili uendelee kumbariki na kumsogeza karibu na ufalme wako. Mfanye kuwa mwana na binti yako anayeandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele. Na maneno haya mazuri tunaenda kujifunza yakaweze kuwa msaada kwa kila mmoja. Katika jina la Yesu tunaomba tukushukuru, amina. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa namna ya kipekee sana anayotupatia fursa ya kuendelea kuwa watoto wake na kujifunza ukuu wake. Siku ya leo na katika masaa haya tunapenda kujifunza neno linalotuambia, je, Yesu aliifuta Sabato au Sabato katika Agano Jipya? Kwa sababu katika maisha ya leo na katika Ukristo wa leo, sio mara moja, sio mara mbili kuona watu mtaani, kukutana nao kwenye mahubiri, kukutana nao makanisani, kukutana nao mazingira yoyote ya kiibada, wakisema Sabato imeisha, Sabato haipo, Sabato ilikuwa ya Wayahudi, Sabato imeishia kwenye Agano la Kale. Lakini wakati wanazungumza hayo, wanakuwa na Biblia zao, wanakuwa na maandiko matakatifu yaliyo na Agano Jipya na yaliyo na Agano la Kale. Hivyo basi, ili kuweza kuelewa, tunapaswa tuiulize Biblia inasemaje juu ya hii amri ya Sabato. Na inapaswa ieleweke kwamba Mungu alipokuwa akiwaongoza wana wa Israeli wakiwa jangwani, kuna sheria nyingi ambazo alikuwa akiwapatia, nazo zilikuwa zinahusisha mapumziko. Kwa sababu hili neno Sabato linamaanisha pumziko katika lugha za asili za Kiyahudi. Kwa hiyo watu wengi wanapokutana na maandiko hayo, wanapokutana na maandiko yanayohusisha mapumziko mengine, wanashindwa kuelewa na maandiko, wanafikiri na amri ya nne imeisha. Lakini wapo wengine ambao wanafanya hivyo kwa kujua lengo na makusudi, wengine wanafanya ili wajipatie wafuasi. Lakini wale ambao wanafanya hayo bila kujua au kwa kutoelewa vizuri maandiko, hebu endelea kufuatilia fundisho hili liweze kukuweka vizuri. Katika Biblia, Sabato tunaikuta mwanzoni kabisa. Katika Biblia kwa ujumla, Sabato imeandikwa mwanzoni kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili. Mwanzo sura ile ya pili, mstari wa kwanza na wa pili. Ngoja tuione hapo chimbuko la Sabato. Maandiko yanasema kwamba Mungu basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Akastarehe siku ya saba, akaanza kufanya kazi yake, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Hili ndilo chimbuko la Sabato. Sabato imeanzia mwanzoni baada ya kuwa Mungu amefanya kazi siku sita. Siku ya saba alikuwa ameshamaliza kila kitu, na hiyo siku alikuwa amepumzika na akaibariki, akaitakasa, akaiweka kando kwa ajili ya makusudi ya kiibada. Kwa hiyo siku ya Sabato ina historia ndefu kwenye maandiko. Imeanzia mwanzo kwenye kitabu kile cha Mwanzo. Baada ya kazi ya siku sita, siku ya Sabato tayari Mungu aliwaelekeza viumbe wake kwamba wanapaswa wapumzike. Kwa hiyo tunapoitafuta Sabato, tuitafute mwanzoni. Ina historia. Sabato tunaweza tukasema kwamba ilianza siku ya saba katika juma la kwanza la uumbaji. Sabato ya kwanza ilikuwa ni tarehe 7 mwaka wa kwanza wa dunia hii, na hapo ilisherekewa na Adam na mke wake pamoja na malaika. Hilo ndilo chimbuko la Sabato, kwa sababu ni sehemu ya sheria za ufalme wa aliye muumbaji. Na Mungu aliifanya hivi makusudi ili wanadamu Waendelee kuwa karibu naye, waendelee kuwa na kumbukumbu za uumbaji wake. Ndiyo maana sheria ilipoandikwa kwenye mbao mbili za mawe, baada ya kuwa imetoka kwenye mioyo ikaandikwa pia kwenye mbao mbili za mawe, hiyo sheria Mungu aliwaambia waikumbuke. Waisraeli baada ya kukaa Misri kwa muda mrefu waliisahau amri ya Sabato, ndipo ambapo ikalazimika sheria iandikwe kwenye mbao mbili za mawe, na Sabato wakaambiwa waikumbuke kwa sababu ilikuwepo tangu zamani. Akina Ibrahimu, akina Adamu na wengine wao hawakuwa na shida na hilo. Maandiko yamesema kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8, ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe, wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato. Amri hii iliwarejesha Waisraeli kwamba waikumbuke Sabato waliokuwa wameisahau. Walikaa Misri miaka 400 katika utumwa huko, bwana zao waliwatumikisha, wakaisahau amri ya Sabato. Katika kipindi cha Israeli, kipindi cha Wayahudi, swala hili halikuwa changamoto, isipokuwa baadaye maandiko yanatuambia katika Injili kwamba Waisraeli baada ya kuwa wanaendelea kutanga mbali na Mungu, Sabato waliongezea mapokeo. Ndicho ambacho Yesu aliwaambia kwenye kitabu cha Marko sura ile ya 7. Aliwaambia neno moja kwamba mnavunja amri za Mungu kwa sababu ya mapokeo yenu. Ni katika Injili ya Marko sura ile ya 7 na ule mstari wa 6 na kuendelea mpaka mstari wa 9. Nasoma mstari wa 9, maandiko yanasema, akawaambia, vema mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu. Mungu alikuwa ametoa muongozo mzuri katika habari ya Sabato. Waisraeli kwa sababu ya uasi, makuhani na waandishi na Mafarisayo kwa sababu ya uasi wakaongezea mapokeo katika kuitunza Sabato. Ndiyo maana ukisoma kwenye ile Injili ya Kristo, ukisoma kwenye hizi Injili, Kristo alikabiliana na mapokeo yao. Wakati Yesu anakabiliana na haya, kuna wengi ambao wanadhani kwamba Yesu alikuwa ameidharau Sabato, Yesu alikuwa ameivunja Sabato. Yapo mazingira mengi katika maandiko. Yohana sura ile ya 5, Yesu aliponya mgonjwa, akamwambia beba godoro lako uende. Kwa Mafarisayo, kitendo cha kubeba godoro siku ya Sabato walidhani kwamba Yesu ameafifisha au Yesu ameivunja. Hapana, Yesu alitaka awarudishe kwenye utunzaji sahihi ili wajiepushe na utunzaji wa kimapokeo. Lakini haimaanishi kwamba Yesu aliivunja Sabato au Yesu aliiondoa Sabato. Yesu mwenyewe anatushuhudia katika Injili ya Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 17. Yesu mwenyewe anatushuhudia, anasema maneno yafuatayo: msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. 18. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Maandiko yanaendelea kutuambia, basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Aha, Yesu anatuambia kwamba hakuja kuitangua Torati, hakuja kuiondoa sheria ya amri 10. Alichokuja kukifanya mahali pa sheria ya Musa ile ambayo ilikuwa ni hati ya kutushitaki, akaiweka kando, ili mahali hapo akae yeye kama neema. Neema huyo sasa, tunapoanguka, tunaposhindwa na amri za Mungu, tunamkimbilia Yesu ambaye yeye alishinda ili atufiche ndani tuweze kuzishika hizo amri za Mungu. Lakini Yesu amesema wazi kwamba hajaja kuitangua Torati, hajaja kuziasi au kuziondoa hizo amri za Mungu. Ndiyo maana katika kitabu hiki cha Agano Jipya Tunashuhudia kwamba Yesu na yeye, kwa sababu alikuwa sehemu ya kuzishika amri za Mungu, alikuwa sehemu ya kutoa kielelezo kwa wale wanaoamini. Maandiko yanatuambia alizishika amri za Mungu akazitenda zote, ikiwemo na hiyo amri ya Sabato. Katika Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 16, maandiko matakatifu yanasema, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Ukiendelea kujifunza habari hii ni kwamba Yesu aliingia kwenye sinagogi, ilikuwa ni desturi yake kwenda kwenye sinagogi, isipokuwa hawa waliokuwa waabudu kwenye haya masinagogi tayari walikuwa wameshaingia kwenye uasi. Lilikuwa lengo la Yesu kuwarejesha kwenye msingi sahihi. Ndiyo maana hapa ameingia kwenye sinagogi, akasoma, akaanza kuwafundisha na kuwaambia maandiko yanamshuhudia yeye, wakakasirika, wakataka kumpiga mawe. Lakini lengo na makusudio, Yesu alitaka awarejeshe kwenye ule msingi na utunzaji sahihi wa amri ya Sabato. Ndiyo maana desturi yake ilikuwa ni kwenda kwenye ibada siku ya Sabato. Katika Mathayo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 8, maandiko matakatifu yanasema hivi. Mathayo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 8. Wakati ule Yesu alipita katika mashamba siku ya Sabato, wanafunzi wake wakaona njaa, wakaanza kuvunja masuke wakala. Na Mafarisayo walipoona walimwambia, tazama, wanafunzi wako wanafanya neno ambalo si halali kulifanya siku ya Sabato. Akawaambia, hamkusoma alivyotenda Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wenziwe, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaila mikate ile ya onyesho ambayo si halali kwake kuila wala kwa wazee wale, ila kwa makuhani peke yao? Wala hamkusoma katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni huinajisi Sabato wasipate hatia? Lakini nawaambieni kwamba yupo hapa aliye mkuu kuliko hekalu. Lakini kama mungalijua maana ya maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, musingaliwalaumu wasio na hatia. Fungu la 8, kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Hili lilikuwa shindano kali. Yesu akiwa Bwana wa Sabato na wanafunzi wake alikabiliana na mapokeo ya wale waalimu wa Kiyahudi. Maandiko yanatuambia kwamba alipita kwenye shamba la ngano wakiwa na njaa, wakaanza kuwa wanapekenya ili waweze hata kula kidogo. Ni mfano tuseme mtu akapita kwenye shamba la matunda, akapita kwenye shamba la maembe, akakuta ni miembe imekomaa siku ya Sabato, akaanza kuwa anachukua maembe yaliyokomaa anakula. Katika mapokeo ya Wayahudi, hiyo ilikuwa ni dhambi, hiyo ilikuwa ni hatia, hiyo mbele za Wayahudi ilihesabika kwamba ni uvunjaji wa Sabato. Lakini Yesu akawaambia, nyinyi mmejaza mapokeo yenu kwenye amri za Mungu, kwenye amri za Baba mmejaza mapokeo yenu. Nataka niwaambie, nataka rehema wala si sadaka. Lakini pia akathibitisha akawaambia, mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Yesu Kristo ndiye muasisi wa Sabato. Yule ambaye tumemsoma kwenye Mwanzo sura ya 2, yule ambaye tunamsoma maagizo yake kwamba akiwaelekeza Waisraeli waikumbuke siku ya Sabato, huyo ndiye aliyekuwa anafanya haya. Alijua maana yake, alijua ubora wake, lakini pia alitaka waondoe kwenye ule mfumo wa mapokeo yao. Kwa hiyo Agano Jipya bado inaendelea kututhibitishia kwamba Sabato Kristo Yesu alijua, tena ndiye Bwana wake. Kuna watu huwa wanasema kwamba ukimpokea Yesu ukawa ukamwamini Kristo, ukawa ndani ya Yesu na wewe na Yesu ndani yako, tayari hiyo ni Sabato. Hapana. Maandiko yanatuambia Yesu sio Sabato, Yesu ni Bwana wa Sabato. Huwezi ukasema ng'ombe wa fulani ni fulani. Ng'ombe anabaki kuwa ng'ombe, fulani anaendelea kuwa fulani. Yesu ni mmiliki wa Sabato. Kuikubali Sabato ni kukubali agizo la Kristo, na kukubali agizo la Kristo ni kuwa sehemu ya Kristo. Kwa hiyo watu wasiendelee kusema kwamba Kumwamini Yesu tayari ni Sabato. Hapana, Sabato ni amri ya Mungu, Sabato ni sheria ya Mungu inavyojitegemea, kama ambavyo Mungu ametoa sheria zingine zikiwa jumla ya amri zikiwa 10, na Sabato ipo na inaendelea. Hili halikumaanisha kwamba Yesu aliiondoa Sabato. Kitabu cha Marko 1 mstari wa 21, Marko 1:21, bado maandiko yanaendelea kutuonesha kwamba Agano Jipya linaendelea kuithibitisha kwamba Sabato bado ni amri ya Mungu inayodumu milele na milele. Maandiko yanasema wakashika njia mpaka Kapernaumu, na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi. Ni Yesu na wanafunzi wake wakiwa katika harakati za kuendelea kuwafundisha Wayahudi, wakiwa katika harakati za kuendelea kuwarejesha Wayahudi, kwamba alikuwa anaingia kwenye masinagogi yao, anaingia hekaluni, anaingia kwenye masinagogi. Lengo na makusudi ni ili awafundishe vizuri, waachane na mapokeo, wamwamini yeye, waweze kupata wokovu. Na kafara aliyokuwa amekuja kuifanya alikuwa amewakusudia wao, kwa mujibu wa Yohana 1:11 kwamba alikuja kwa walio wake, ijapo hawakuweza kumpokea. Kwa hiyo Agano Jipya bado halijazungumzia kwamba Sabato haifai au Sabato iliondolewa. Badala yake maandiko yanaendelea kututhibitishia kwamba Sabato ingali na inaendelea kudumu. Yapo maandiko mengi sana sana. Tukisoma kwenye Marko sura ya 2 mstari wa 23 hadi 28, maandiko yanazungumzia kwamba Sabato bado ilikuwa ni amri takatifu. Marko sura ya 3 mstari wa 2 hadi wa 4, mafungu yote haya yanaendelea kututhibitishia kwamba siku ya Sabato ingali na inaendelea, kama ambavyo Mungu anaendelea kuwaambia watu wasiibe, kama ambavyo Mungu anaendelea kuwaambia watu wasizini, kama ambavyo wanaendelea kuwaambia watu wasishuhudie uongo, ndivyo wanavyoendelea kuwaita wapumuzike siku ya Sabato kama sehemu ya kumbukumbu ya yeye akiwa ni muumbaji. Katika Injili ya Luka 4:16 tumeshaisoma, inazungumzia Yesu na wanafunzi wake waliingia kwenye sinagogi wakafundisha. Luka 6 mstari wa kwanza hadi wa 6 inazungumzia kwamba Yesu aliendelea kuwa mtunzaji wa Sabato. Katika Injili ya Luka 13 mstari wa 10 hadi wa 17 bado maandiko yanatuambia wazi kwamba Yesu aliendelea kuitunza Sabato. Katika Injili pia ya Luka 14 mstari wa kwanza hadi wa 6 maandiko yanaendelea kutuambia kwamba Yesu alikuwa ni mtunzaji wa Sabato. Katika Luka 23 mstari wa 54 hadi wa 56 maandiko yanazungumzia wale akina mama. Ngoja hilo fungu nilisome ambalo linathibitisha kwamba miongoni mwa wafuasi wa Kristo wakiwemo wale akina mama waliokuwa wamejiandaa vizuri kwenda kumpaka Yesu mafuta wakati atakapo kabla akiwa kaburini, waliandaa vizuri kwa sababu walikuwa wamemfuatilia matukio ya kushtakiwa kwake na kutuhumiwa kwake. Maandiko yamesema kwamba walimfuata. Katika Injili ya Luka tuanzie 23 mstari wa 50, maandiko yanasema, natazama akatoka mtu mmoja jina lake Yusufu, ambaye ni mtu wa baraza, mtu mwema, mwenye haki, wala hakulikubali shauri na tendo lao. Naye ni mtu wa Arimathaya, mji mmoja wa Wayahudi, tena anautazamia ufalume wa Mungu. Mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake. Na siku ile ilikuwa ni siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia. Na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa. Wakarudi wakafanya tayari manukato na marihamu, na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa. Andiko hili linazungumzia akina mama wale waliokuwa wanampenda sana Yesu, wale ambao walikuwa ni wafuasi wake wazuri sana. Wakafuatilia jinsi ambavyo ameshtakiwa, wakafuatilia jinsi ambavyo amekatiwa hukumu, wakafuatilia jinsi ambavyo amewekwa msalabani. Maandiko yanasema hiyo siku ya kuteswa kwake, siku ya kufa kwake, ilikuwa ni siku ya maandalio na Sabato ikaanza kuingia. Hivyo basi wakaangalia, wakaona jinsi ambavyo mwili wake umewekwa, na siku hiyo, kwa sababu tayari Sabato ilikuwa inakaribia, Wakawa wameandaa manukato na marihamu, wakijiandaa kwamba siku ya Sabato ikiisha, alfajiri yake Jumapili waende kumpaka. Na ni kweli katika Injili hiyo ya Luka 24 inatuambia kwamba alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma, yaani Jumapili, wakaamuka kwenda kuupaka mwili wa Yesu mafuta. Ndipo walishangaa na kuhamaki, wakakuta amefufuka. Kwa hiyo bado maandiko yanatuonesha hata wanafunzi wake akina mama walijua umuhimu wa Sabato na ndiyo wakaendelea kuitunza. Kwa hiyo katika Agano Jipya bado uthamani wa amri ya Mungu ya Sabato unaendelea kuthibitishwa. Katika Injili ya Yohana 19 nayo inaendelea kutukumbusha juu ya habari za kufa kwake, juu ya habari ya kufufuka kwake, na kwamba siku ya Sabato hata kuzika walijiepusha kwamba wasifanye mazishi ndani ya Sabato kwa sababu wangeonekana ni kuivunja Sabato. Labda tusome mitume walivunja Sabato au mitume wao hawakujali Sabato. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Je, pengine mitume wao walivunja Sabato au pengine mitume wao waliondoa Sabato? Matendo ya Mitume 13 mstari wa 14. Maandiko matakatifu yanatuambia, lakini wao wakatoka Perge, wakapita kati ya nchi, wakafika Antiokia, muji wa Pisidia. Wakaingia katika sinagogi siku ya Sabato, wakaketi. Kisha baada ya kusoma Torati na chuo cha manabii, wakuu wa sinagogi wakatuma mtu kwao na kuwaambia, ndugu, kama mkiwa na neno la kuwafaa watu hawa, lisemeni. Hawa ni Paulo na wenzi wake. Luka anatuambia kwamba Paulo na wenzi wake siku ya Sabato walifika mahali panapoitwa Perge, na katika Perge wakafika sehemu panaitwa Pamfilia, na siku hiyo ilikuwa ni siku ya Sabato. Wakaingia kwenye sinagogi kwa sababu watu waliokuwa mahali hapo walikuwa ni wazuri na ni wema, ijapo walikuwa Wayahudi, ijapo walikuwa katika sehemu ya kanisa la Kiyahudi, bado walikuwa ni watu wazuri. Wakamwambia Paulo na wenzake, mkiwa na neno tuambieni kama mna neno la kuwafaa. Hapa hawakwenda kwa ajili ya kusalimia, hapa hawakuingia kwa ajili ya kufanya chochote, isipokuwa ilikuwa ni siku ya Sabato. Mahali kama hapo wakaona kuna wenzao wanaopumzika, wanaoabudu, basi nao wakaenda. Kwa hiyo mitume, maandiko yanatuambia bado nao hawakuivunja Sabato kwa maandiko hayo. Hebu tuendelee. Matendo ya Mitume 20 na Matendo ya Mitume 16 mstari wa 13. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 13. Maandiko matakatifu yanasema hivi: hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa kuna mahali pa kusali. Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale. Mwanamke mmoja jina lake Lidia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa pamoja. Maandiko yanatuambia kwamba mitume katika kazi yao ya Injili, mitume katika kuitangaza Injili, maandiko yanasema siku ya Sabato ilikuwa ni siku ya pumziko kwao. Hawa ni mitume ambao walipokea Injili kutoka kwa Bwana Yesu. Hawa ni mitume waliosotiwa, waliotolewa ndani ya wale Wayahudi, dhehebu la Kiyahudi lililokuwa limemkataa Yesu. Maandiko yanatuambia siku ya Sabato waliingia kwenye masinagogi. Tena hapa hawakuingia kwenye sinagogi, hakukuwa na masinagogi hapo, isipokuwa walienda mahali pawazi, walienda mahali pawazi, mahali kando ya mto, wakajifunza, wakapata na waongofu. Mama mmoja muuza rangi anayeitwa Lidia akapokea ujumbe, akabatizwa, tayari kwa ajili ya kufanya kazi na mitume. Kwa hiyo bado maandiko yanaendelea kutuonesha kwamba siku ya Sabato katika Agano Jipya sio kwamba iligongomelewa msalabani, sio kwamba Yesu aliipuuzia, sio kwamba Yesu aliiondoa. Hapana. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 2. Maandiko matakatifu yanasema, na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mule walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu. Aha. Kumbe desturi ya Paulo akiwa ni mwanafunzi wa Yesu aliyekuwa amechukua mafundisho kutoka kwa Kristo, aliyekuwa amekutana naye njiani, naye akachukua desturi ya Bwana wake, naye akawa sehemu ya mtii wa maelekezo ya Kristo kwamba siku ya Sabato ilikuwa ni desturi yake kwenda kwenye sinagogi ili aweze kusema na watu, aweze kujifunza nao.
Wale ambao wangeyaelewa maandiko na kujua kile ambacho mitume walikuwa wamekabidhiwa kwa ajili ya kazi, maandiko yamesema kwamba alihojiana nao. Kwa hiyo maandiko bado yanaendelea kutuonesha kwamba Agano Jipya halijaitangua Sabato. Kilio cha kusema Yesu alipolia akasema imekwisha, hakukumaanisha kwamba Sabato ilikuwa imekatiliwa mbali. Wanadamu waishi wanavyotaka, wanadamu waabudu siku wanayotaka, wanadamu wajichagulie siku wanayotaka. Hapana. Maandiko yanaendelea kutuambia katika Matendo ya Mitume 18 mstari ule wa 4. Maandiko yanasema akatoa hoja zake katika sinagogi kila Sabato, akajaribu kuwavuta Wayahudi na Wayunani. Huyu ni Paulo katika kazi yake ya Injili mahali palipoitwa Ponto. Alipokuwa hapo Ponto, akafika maeneo ya Athene pia. Maandiko yamesema siku ya Sabato alikuwa anatafuta mahali ambapo kuna watu wanaoabudu, aidha wenye imani wenzake ili ashiriki nao kwenye ibada, au wale ambao sio wa imani wenzake lakini Wayahudi wanaoitunza Sabato. Alikuwa anaingia humo ajifunze nao, alikuwa anaingia humo apumuzike nao, wakikubali neno la Mungu aweze kuwapatia habari njema. Kwa hiyo maandiko matakatifu yanaendelea kutuambia kwamba mitume walipumuzika siku ya Sabato, mitume hawakuibadili Sabato, mitume hawakufanya chochote kinyume na Bwana wao aliyekuwa amewatuma. Kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 16. Changamoto iko hapa kwenye hili fungu. Katika ulimwengu wa imani, katika ulimwengu wa watu wanaosema wamejazwa Roho Mtakatifu, katika ulimwengu wa watu wanaosema Roho Mtakatifu amewaongoza, changamoto inakuwa kwenye hili fungu. Ndio maana Yesu alisema mwapotea kwa sababu ya hamuyajui maandiko. Lakini ngoja tulisome vizuri tuweze kulielewa. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 16. Wengi wanaposoma andiko hili wanadhani kwamba limeafifisha siku ya Sabato. Fikiria, aliyeandika Injili kitabu hiki cha Wakolosai ni yule Paulo ambaye tumemsoma kwenye Matendo ya Mitume sura ya 17, sura ya 16, sura ya 18 kwamba siku ya Sabato alikuwa anakusanyika akaabudu siku ya Sabato. Awe mjinga sana, awe mtu ambaye haelewi tena, kisha hapa aseme Sabato ni upuuzi, Sabato imeisha. Ngoja tulisome. Imeandikwa, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Aha, Paulo mwandishi wa waraka huu wa Wakolosai anatuambia kwamba mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula, katika vinywaji, katika mwandamo wa mwezi au katika Sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo. Paulo huyu ambaye kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume aliingia kwenye sinagogi. Paulo huyu ambaye kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 17 ilikuwa ni desturi yake kwenda kwenye sinagogi au kwenda kwenye ibada siku ya Sabato. Paulo huyu ambaye alifanya na ubatizo siku ya Sabato akiwa na akina mama akiwafundisha, eti tena mahali hapa aseme hiyo Sabato mtu asiwahukumu. Kwa hiyo kumbe basi ni nini kinachozungumzwa hapa? Ni kwamba tunaporejelea katika safari ya wana wa Israeli kwenye kile kitabu cha Kutoka na kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati na kile kitabu cha Mambo ya Walawi, kuna sheria nyingi ambazo ziliandikwa zilizokuwa zinahusiana na kafara. Kuna sheria nyingi zilizoandikwa zilizohusiana na mapumziko mbalimbali. Yote mapumziko hayo yalikuwa ni Sabato. Kulikuwa na sheria zilizokuwa zinahusiana na kivuli cha kila ambacho Yesu angekuja kukifanya msalabani. Hayo mambo hayo au makusanyiko hayo ndiyo ambayo yanaitwa, nayo yaliitwa ni Sabato, kwa sababu yalikuwa ni kivuli cha kazi ambayo Yesu angekuja kuifanya msalabani. Yalikosa maana au yalimaliza maana baada ya kifo cha Yesu msalabani. Ndiyo kwa kusema Yesu alilia akasema imekwisha. Nitatoa mifano. Kitabu cha Mambo ya Walawi 23 kulikuwa na sikukuu ya mavuno. Ukisoma hapo msomaji utafuatilia na kusoma Walawi 23 mstari wa 15 hadi wa 22. Kulikuwa na sikukuu ya mavuno. Sikukuu hii ya mavuno nayo iliitwa Sabato. Hii sikukuu ya mavuno kwa sababu ilihusisha pumziko, nayo iliitwa Sabato.
Hayo yote yalikuwa ni kiwakilishi cha kazi ambayo Yesu angekuja kuifanya pale msalabani. Kwa hiyo kikawa ni kivuli cha mambo yajayo, kikawa ni kivuli cha kazi ya Yesu. Ndiyo maana Yesu alipokuja hakukuwa na haja tena ya kuendelea kuwa na hicho kivuli wakati aliyewakilishwa tayari amekwisha fika. Hesabu 28 mstari wa 26 hadi wa 31. Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 9 hadi wa 12. Zote hizi maandiko haya yote yanatuonesha kwamba zilikuwepo sikukuu zilizohusisha mapumziko zikaitwa Sabato, lakini zilikuwa zinawakilisha kifo cha Yesu msalabani na huduma yake kwa ujumla. Alipokuja kufika akawepo tayari, hazingekuwa na maana tena, kwa sababu tayari zilikuwa zinamwakilisha amekwisha kufika. Ndicho ambacho Paulo anatuambia kwamba watu wasiendelee kuwahukumu katika hayo, kwa sababu tayari Yesu ambaye alikuwa anawakilishwa na hayo amekwisha fika, amekwisha kufa msalabani, tayari hayo hayana maana. Ndicho hicho, lakini hakukumaanisha zile amri 10 zilizokuwa kwenye sanduku la agano. Mifano mingine ni sikukuu ya upatanisho, Mambo ya Walawi 23 mstari wa 26 hadi wa 32, Hesabu 29 mstari wa 7 hadi wa 8. Kulikuwa na sikukuu ya kupiga baragumu, Walawi 23:23. Kulikuwa na sikukuu ya vibanda. Zote hizi zilihusisha makusanyiko, zilihusisha mapumziko, zikaitwa Sabato. Na sheria ilisema mtu atakayeenda kinyume na hayo mapumziko apigwe mawe afe au akatiliwe mbali na mkutano. Hivyo Wayahudi kwa sababu ya kushindwa kuelewa unabii na kwa kushindwa kuelewa huduma ya Yesu, waliyaendeleza hayo hata baada ya kifo chake, wakayaendeleza. Ndicho ambacho Paulo alisema mtu asiendelee kuwahukumu katika vinywaji, katika vyakula, katika mwandamo wa mwezi au katika Sabato. Sabato ipi? Ukisoma kwenye kitabu, kwenye Biblia ya Kiingereza, hapa kwenye Kiswahili ametumia neno moja. Kuna versions za Kiingereza zinazosema Sabbaths, Sabato nyingi nyingi, kwa sababu hizo zilikuwa zinahusisha sabato ya makusanyiko, sabato ya nini nini, zile ambazo zilikuwa zinahusisha makusanyiko. Ndio maana kwenye baadhi ya versions za Kiingereza zilizungumzia kwamba watu wasiendelee kuwaweka mateka au kuendelea kuwahukumu katika zile sabato nyingi mbalimbali, lakini haimaanishi kwamba sabato ya amri ya 4 kwamba yenyewe imeishia msalabani. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 9, maandiko yanasema hivi: basi imesalia raha ya sabato kwa watu wa Mungu. Aha, watu wa Mungu wanaoishi katika wakati wa mwisho, watu wa Mungu wanaotangaza ujumbe wa mwisho, wanaoandaliwa kwa ajili ya uhamisho kwenda mbinguni, imesalia raha kwa watu hao. Pumziko la Sabato, utunzaji wake kama alivyotunza Bwana wetu, utunzaji wake kama ambavyo Yesu alitupatia kielelezo, bado kunahitajika, bado kunapaswa kuendelee. Na katika maandiko unabii unazungumza kwamba katika wakati wa mwisho shindano litakuwa kati ya sabato ya kweli ya Mungu ya siku ya saba na sabato ya uongo iliyowekwa na mwana wa kuasi. Ndiyo maana shetani anapiganisha hili, shetani analeta vita juu ya amri hii ili kusudi wakati wa shindano watu wasiwe na uelewa, watu waone kwamba ni jambo la kawaida, kisha washindwe na adui. Hivyo basi Sabato ya amri ya 4 haikuisha. Ni nani aliigeuza? Tutapata muda, tutajifunza unabii wa Danieli sura ile ya 7 na ule mstari wa 25. Ilikuwa imetabiriwa kungekuja mamlaka fulani ambayo ingebadili majira na sheria, ingewatesa watakatifu wa Mungu, ingenena kinyume na aliye juu. Mungu atusaidie, atuwezeshe kuona ya kwamba sabato ya amri ya 4 haijaisha. Sabato ya amri ya 4 ni endelevu. As long as God lives, kadri Mungu anapoendelea kuwepo, sheria zake pia zinaendelea kuwepo. Kadri ambavyo neno la Mungu linaendelea kuwepo, sheria zake zinaendelea kuwepo. Kadri ambavyo waabudu wanaendelea kuwepo, sheria zinazowadhibiti, zinazotolewa na anayeabudiwa zitaendelea kuwepo. Asiwepo mtu wa kuwadanganya, asiwepo mtu wa kuendelea kusema amri za Mungu zimeisha au sabato imeishia msalabani. Kilichoishia msalabani ni zile sheria za kafara, ni zile sheria za ukuhani. Na huwa ninashangaa kuona mtu anasema sheria ziliishia msalabani, lakini bado anakwambia nina madhabahu.
Bado anasema nasimama kwenye madhabahu, anasema bado mimi ni kuhani. Sasa kuhani gani wakati sheria zimeishia msalabani? Kwa sababu hata na sheria za ukuhani nazo zilikuwa zinawakilisha Yesu. Kwa nini ziishe za ukuhani? Kwa nini mtu aendelee kula zaka akisema mimi ni kuhani? Lakini tunapofika kwenye amri za Mungu, kwenye amri ya Sabato, anasema sheria zimeishia msalabani. Huo ni udanganyifu, huo ni uongo wa shetani anayehitaji kuwapoteza watu waingie kwenye udanganyifu wa muasi Mungu. Lakini maandiko yamesema sheria ya Mungu, amri ya Sabato ipo kadri ambavyo Mungu anaendelea kuwepo. Tunapoendelea kusoma, Yohana naye anatuambia kitabu cha mwisho, injili ya mwisho kabisa ya Yohana, unabii wa mwisho, kitabu cha mwisho cha nabii Yohana cha Ufunuo sura ile ya kwanza mstari wa 9, maandiko yanasema, mimi Yohana ndugu yenu na mwenzi mwenye kushiriki pamoja na nanyi katika mateso na ufalume na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu. Yohana alikuwa katika roho siku ya Bwana. Alikuwa kwenye pumziko la Sabato siku ya Bwana. Siku ya Bwana ni ipi? Siku ya Bwana imeandikwa kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 na ule mstari wa 8. Inasema kwamba siku sita ni za kufanya kazi, ya saba ni Sabato ya Bwana. Yohana alikuwa kwenye pumziko la Sabato, akawa katika kujifunza mambo ya kiroho, ndio maana anasema alikuwa rohoni siku ya Sabato, siku ya Bwana. Kwa hiyo kitabu hiki cha mwisho kinachofunga Agano Jipya bado kinaendelea kutuonesha kwamba mitume wa Yesu hawakuivunja Sabato wala hawakuibadilisha Sabato. Sabato imebadilishwa na mwana wa kuasi aliyetabiriwa kwenye unabii wa Danieli sura ya 7. Lakini bado pamoja na hayo, neno la Mungu inaendelea kutushuhudia kwamba Sabato itadumu, Sabato itaendelea, amri za Mungu zitadumu. Ijapo kuna waalimu, kuna manabii, kuna watu wanaojiita mitume wanakuambia fanya unalotaka, ishi unavyotaka. Maandiko yanazungumza hizo sheria ambazo wanadamu wanazipuuzia, hizo sheria ambazo waalimu wanasema hazina maana, siku moja ya hukumu inakuja, watahukumiwa katika hizo hizo sheria ambazo leo wanawaambia watu hazifai wala hazina maana. Wengine wanadiriki kusema ni upuuzi. Ngoja huo upuuzi siku moja utaona kwamba ni ujuzi. Huo upuuzi siku moja utaona kwamba ni maarifa ambayo mwenye mwili awaye yote atanyamaza kimya wakati mfalme wa uzima akitamka sheria zake, wakati mfalme wa uzima akiandika sheria zake, kila mmoja kuhukumiwa sawasawa na matendo aliyoyatenda. Nataka nimalizie katika kile kitabu cha Mhubiri 12 mstari wa 13. Maandiko yanasema hivi: na hii ndiyo jumla ya maneno yote imekwisha sikiwa, muche Mungu na uzishike amri zake, kwa maana hii ndiyo impasayo mtu. Kwa kuwa Mungu ataleta hukumuni kila kazi na kila tawi na kila neno, likiwa jema au likiwa baya. Jumla ya yote, fanya uyafanyayo, fanya biashara, fanya lolote, imba, uwe nani, lakini jumla ya yote maandiko yanasema ni kumcha Mungu na kuzishika amri zake. Kwa nini? Kwa sababu siku moja matendo ya mwanadamu yote yatahukumiwa kulingana na hizo amri. Amri ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne zinazungumzia uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Amri ya 5 mpaka ya 10 zinazungumzia uhusiano kati ya mwanadamu na mwanadamu. Maandiko yanatuambia siku moja wanadamu watahukumiwa kulingana na walioyatenda, sawasawa na amri za Mungu zilivyokuwa zimeagiza. Hivyo basi, asiwepo mtu wa kukudanganya mpendwa wangu, asiwepo mtu wa kukuambia amri zimeishia msalabani. Nataka ulielewe na hili, Sabato sio dini. Kuna watu huwa wanaona kwamba Sabato ni dini. Tena kuna wengine wanajivunia wanasema Sabato ni vitu vyao. Hapana, Sabato sio dhehebu, Sabato sio dini, Sabato ni amri ya Mungu. Utii huo unawafanya watu wawe watunza Sabato. Wale wanaotii, wanaokubali kuwa sehemu ya raia wa ufalme wa Mungu, wanapaswa wajumuishwe katika sehemu ya kutii. Asiwepo mtu wa kujivunia aseme kwamba Sabato ni dini lake. Hapana, Sabato ni kati ya amri 10, kama vile ambavyo mtu anaacha kuzini, hawezi kuunda dini eti kwa sababu yeye hazini au sio mwizi. Kutii amri fulani hakukufanyi iwe ni sehemu ya dini yako.
Sabato ni amri ya Mungu inayowahusu wanadamu wote, inayopaswa kila mmoja aitii ili aweze kuwa sehemu ya raia wa ufalme wa Mungu wanaoandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele. Mafundisho yanayoendelea duniani yanayohafifisha amri za Mungu, yanayoonesha dharau katika amri za Mungu. Maandiko yamesema siku moja wahubiri hao au wanadamu hao watakutana na hukumu ya Mungu. Na Mungu kwa sababu ni mwingi wa rehema, kabla hajaleta hiyo hukumu anaanza kwa kutoa onyo. Sabato haijaishia msalabani. Sabato Yesu hakuibadili, Sabato mitume hawakuibadili, Sabato itadumu mpaka katika mbingu mpya na nchi mpya. Isaya 66 mstari wa kwanza na kuendelea inatuambia hata katika mbingu mpya na nchi mpya bado wanadamu watapeleka matoleo kwa Mungu mbele yake siku ya Sabato. Ni 66 Isaya mstari wa 22. Mungu akubariki. Mungu akuwezeshe kuwa mtiifu katika amri za Mungu, isiwe ni Sabato tu na amri zingine zote. Haya hatuyawezi, tunapomwamini Yesu anatupa uwezo. Katika Yohana 1:12 maandiko yamesema aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu hao wanaoliamini jina lake. Tunapomwamini tunawezeshwa kuwa watoto wanaotii amri zake. Ndiyo maana katika Tito sura ya 2 mstari wa 10 na 11 maandiko yanasema neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia na kuishi kwa haki katika ulimwengu huu wa sasa. Neema ya Mungu ambaye ndiye Yesu amekwisha funuliwa. Huyu neema ambaye ni Yesu, tunapomwamini tukajificha ndani yake, anatupa uwezo wa kushinda tamaa za kidunia, anatupa uwezo wa kushinda mabaya, anatupa uwezo wa utii. Na kusema hivyo maana yake anatupa uwezo wa kuzishika zile amri za Mungu. Mungu atusaidie, atuwezeshe kuwa watoto wake watiifu kwa ajili ya kujiandaa na hukumu inayokuja, lakini pia kwa ajili ya kujiandaa na uzima wa milele. Mungu awabariki, atusaidie sote, atujalie usikivu mzuri na aendelee kutubariki tukiwa tunajiandaa na hayo, ili wakati wa hukumu tuweze kuwa sehemu ya wale ambao hawatajificha mbele za mwanakondoo, bali watakuwa warithi wa uzima ambao Yesu atasema njooni mliobarikiwa. Tuweze kuwa sehemu ya wale ambao tutaitwa na Yesu kwamba tumebarikiwa. Mungu awabariki, awajalie neema katika jina la Yesu. Amina. Hebu tuhitimishe kwa kuomba. Tunakushukuru Baba yetu kwa mashauri yako na kwa neema yako na kwa rehema zako. Umeendelea kuwa nasi ukitusimamia. Tujalie nguvu na neema, maisha yetu yaendelee kuwa chini ya usimamizi wako, tuweze kuwa watoto wako watiifu tunaojiandaa na hukumu inayokuja. Tupatie uwezo wa kubadilika na kufanywa watoto wako wanaofaa kwa ajili ya uzima wa milele. Tunaomba hayo tukiamini, tukishukuru kwa ndugu zetu wanaoendelea kufuatilia, endelea kuwabariki na kuwasaidia, nao wakaishi katika maisha ya utiifu, wajiandae kwa ajili ya hukumu inayokuja ulimwenguni. Tunaomba hayo kwa jina la Yesu Bwana Mwokozi wetu. Amina.